Muda jioni leo na mtumishi wa Mungu Emmanuel ambaye atatupa neno la Mungu jioni hii. Karibu mtumishi wa Mungu. Makofi kwa Bwana kwa ajili yake.
Ninayo furaha nyingine tena kuwa uweponi mwa Mungu siku mpya katika maisha yangu. Sijasimama kwenye madhabahu takribani mwaka mzima sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu nimerudi tena hapa. Haleluya. Naamini wale ambao tuliachana tuko wote hapa. Mshangilie Yesu. Okay, Jumatano nyingi waga ni Jumatano za mafundisho. Waga sio Jumatano za kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze jambo moja. Andika kwa wale wanaoandika, andika hivi: nguvu ya kujua usiyoyajua. Nguvu ya kujua usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu ya kujua usiyoyajua. Yako mengi unayajua, lakini huyajui kama yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengi sana tunayajua, lakini hatujajua upande wa pili wa hayo mambo yakoje yakoje. Kuna mtu ananielewa vizuri eh? Kabla sijaingia huko, nataka nikupe mfano wa vitu kadhaa. Kwenye hii dunia ambayo mimi na wewe tupo, kuna vitu viwili viwili. Hili naomba ulishike kwenye ubongo wako. Kwenye hii dunia ambayo mimi na wewe tupo, tunavuta pumzi yake, tunaishi, kuna vitu vingapi? Viwili viwili. Kuna kitu cha Mungu na kuna kitu cha shetani. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii dunia ambayo wewe upo, kuna vitu kabisa ni vya ibilisi kabisa, vya kwake, vya kwake kabisa, na kuna vitu vya Mungu kabisa ambavyo shetani haruhusiwi kabisa kuvisogelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini iko hivyo? Kwa nini kuna vitu viwili viwili? Kwa nini? Kwanza nitakupa kisa cha mabwana wawili, Mungu Baba na huyu Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo ufalme ulikuwa ni mmoja. Ufalme wote katika ulimwengu huu na ule usioonekana ulikuwa chini ya Mungu aliye hai. Lakini Ibilisi katika kuchunguza chunguza kwake akahisi ya kwamba Mungu Baba labda anayo mapungufu. Sika kuna mtu ananielewa. Ibilisi alikaa akamstadi Mungu Baba vizuri, akahisi kwenye akili yake ya kwamba inawezekana huyu baba anayo mapungufu. Inawezekana huyu baba anayo nini? Mapungufu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Ibilisi akaanzisha serikali nyingine kwenye akili yake ya kutaka kumpindua huyu baba, akiamini ya kwamba anayo mapungufu, na kupitia mapungufu ya baba anaweza akakaa juu ya baba. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Akasahau kuwa anayemchunguza yeye anamjua zaidi anavyomchunguza. Yaani yeye ndio kamuumba vizuri, kamtengenezea kila kitu, mpaka huo ufahamu alionao amepewa na huyu baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akajiinua. Aha, kwa unapata picha hapa. Shetani mpaka anathubutu kutaka kumsaliti Mungu. Hili ni jamani na akili ya ajabu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hili ni jamaa lina vitu vikubwa ambavyo linahisi vinaweza vikalingana na Mungu. Lakini kumbe anapovijua ni vidogo sana ukilinganisha na Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mchawi anayekutishatisha ni mdogo sana kulinganisha na nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Haleluya. Sasa twende tukasome Biblia ili ujue kuna vitu viwili. Tukasome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 7, Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 12. Kutoka 7 mstari wa 10 hadi wa 12. Kuna maneno mazuri sana yako hapa. Wote tunayasomaga haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia yangu inasema hivi: basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya hivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Natamani uelewe kitu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakutishwa na yule nyoka aliyoletwa na Musa na Haruni. Alitazama ile nyoka akasema, sikilizeni wadogo zangu, mimi natoa tatu. Kuna mtu ananielewa? Kameramani, halo, ani unanibana sana. Sijui unatembea nayo, sijui utafanyaje, lakini siwezi kutulia. Niwe mwazi. Bwana Yesu asifiwe. Iko chini, zikawa nyoka, ni nyoka zinatembea, zina uhai, zina mdomo, zinang'ata, zinakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni nyoka kabisa, kama ambavyo ilivyo nyoka ya Haruni. Shetani ataka kumuonyesha Mungu ya kwamba hata mimi naweza. Aya, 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 aya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya nyumba yako unaweza ukatumiwa nyoka na ibilisi. Kumbe unaweza ukatumiwa panya ndani ya nyumba yako ukajua ni panya, kumbe kamera ya ibilisi. Unaweza ukatumiwa mijusi ndani ya nyumba yako, kuna mijusi, kumbe ni kamera. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaye Mungu aliye mkuu kuliko wao. Tunakwenda kuteketeza kila kilicho chao kwa jina la Yesu. Hili ni jamaa lina nguvu za ajabu kidogo. Inatakiwa tuende nalo kwa akili na kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukishuka chini kwenye hii Kutoka, ukiendelea kusoma hapa chini, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akamtuma Musa na Haruni waende kwa Farao akiwa anaoga mtoni. Mkifika pale mwambieni Farao, waachie watu wangu wakanitumikie. Akiwakatalia, chukueni fimbo, nyosheni juu ya maji yote ya Misri. Kuna mtu ananielewa? Wanaume wakanyoosha ile fimbo, kila maji ya Misri yakawa damu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri Biblia yako, Biblia inasema hivi, na wale waganga wakafanya vile vile. Na maana alikuja, waliyatakasa yale maji na wakatia damu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza ukatumiwa magonjwa kwa njia ya damu, ukaingiziwa damu ya ibilisi kwenye mwili wako, na hiyo damu ikawa inakutafuna kila siku. Unaweza ukatumiwa kansa, unaweza ukatumiwa HIV, unaweza ukatumiwa homa ya ini na baadhi ya magonjwa mengi, lakini kumbe ni mfumo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu watume damu zao. Ndani yako iko damu ya Yesu ambayo inazuia kila aina ya damu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi ni kiumbe cha ajabu sana kidogo. Ni kiumbe cha ajabu kidogo, itakiwa mtulivu sana ili uweze kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigo pekee alishindwa ni kuleta chawa. Mungu alimwambia Haruni, piga ardhi, mavumbi ya ardhi yote yatakuwa chawa. Shetani hawezi kuibadilisha ardhi ikawa chawa, kwa sababu kwenye hiyo ardhi naye amechimbiwa chini, akigeuza inamdhuru. Ayayayayayaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo tunataka tukavijue vitu vya shetani hapa duniani vikoje, vikoje, ili uvikwepe. Twende tukasome kitabu cha Ufunuo. Twende kitabu cha Ufunuo, somo zuri. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12, kuna mambo natamani ukayajue. Na hii natamani usikilize kwa makini kwa sababu hili limekuwa tatizo kwenye makanisa. Hapo ninapoanza kuendelea kuna tatizo kwenye nini? Kwenye makanisa. Sasa hivi tumebaki njia panda. Kuna watu wanasema tutumie vifaa vya kiroho, tuko akina sisi ambao tunasema hatutumii vifaa vya kiroho, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi wameupdate wanasema kuna vifaa vya kiroho, yaani roho naye ana vifaa vinamsaidia. Tunaelewana vizuri? Sasa nataka tuende vizuri kanisani. Hapa tumetoka kwenye bato. Sasa nataka tuingie kwenye kanisa ndani, tulione kanisa lina shida gani katika nyakati za mwisho. Tukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13 na wa 16. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13 na wa 16. Biblia yangu inasema hivi: na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na huyo nyoka, mbali na nyoka huyo. Mstari wa 15 anasema nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, afanye kuchukuliwa na ule mto. Hapa kwanza nataka ukamatie. Huyo nyoka akatoa maji kwenye kinywa cha, si kama mnanifuatilia vizuri.
Biblia inasema na joka akatema maji kama mto. Joka akatema maji kama, haya maji sio ya Mungu, haya maji ni ya joka, ametoka katika kinywa chake. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na joka akatema maji kama mto. Dar es Salaam tuna mto Msimbazi, si ndio? Kwa hiyo maji yalikuwa mengi, ujazo wa mto Msimbazi, ambayo yakijaa watu wa Tegeta tuwezi kwenda Kariakoo, watu wa Kariakoo hawezi kuja Tegeta, si ndio? Watu wa Magomeni hawavuki kwenda Kariakoo, watu wa Kariakoo hawaendi Magomeni. Kwa huyu joka alitema maji ya kutosha. Haya ni maji kabisa, unachota unakunywa, lakini haya maji yametoka katika kinywa cha Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwepo ulikopewa maji kwenye ile madhabahu, sikuwepo. Ila sijui kama ni ya Mungu au sio ya Mungu, sikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa huko ndani? Joka alitema maji kama mto ili afanyaje? Amchukue yule mwanamke aliyekuwa anazaa mtoto. Kuna baadhi ya maeneo mimi nimetembea, unafika sehemu unaambiwa haya maji watu tunachota ya kunywa, lakini kila mwaka lazima mtu adumbukie. Hajakutana na hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye haya maji kila msimu lazima ng'ombe au mtu achukuliwe. Kwa hiyo haya maji yana Mungu, na Mungu haya maji anahitaji damu. Ili Mungu haya maji lazima mtu ae damu. Kwa hiyo kwenye maji mliopewa, mimi sijui ni wapi, katika hayo maji lazima utoe kafara ya mwili wako, utatoa damu. After 5 years wewe sio mwenzetu. Hujanielewa bado? Hujanielewa bado? Bwana Yesu asifiwe. Katika haya maji tunaowapa sisi watumishi, si ndio sisi tunaowapa maji? Kwani nimemtaja mtumishi wa Mungu jina? Sijamtaja, si ndio? Yale maji tunaowapa sisi watumishi, tunasema haya maji yataenda kukuponya. Haya maji ukimwaga kwenye biashara yako inasawa. Haya maji ukipeleka sehemu fulani inakuwa hivi. Haya maji ukinywa uvimbe unaondoka. Ni kweli uvimbe unaondoka, lakini jua umeshauza maisha yako.
Amen.
Shetani hajawahi kutoa kitu bure. Yesu peke yake ndio huwa anatoa bure. Hujanielewa? Tusogee mbele kwenye huu mstari pazuri sana. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, afanye kuchukuliwa na ule mto na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaimeza, ikaumeza ule mto, ukaumeza mto ule uliotoka, aliotoa ile joka katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaachilia Roho Mtakatifu ndani yako akaondoe kila aina ya uharibifu uliowahi kupewa kwenye madhabahu yoyote. Asema leo ninaachilia Roho Mtakatifu akapenye mpaka pale walipoharibu maisha yako. Inawezekana walikuibia miaka, walikuibia maisha, walikuibia baraka, walikuibia ndoa, walikuibia kila kitu, wakakuleta kiroho. Sasa hivi huwezi kuomba, huwezi kufanya kitu chochote, lakini baada ya kutumia vifaa vya kiroho. Ukizani na kudanganya, watafuta wanaotumia vifaa vya kiroho. Akipita hata mbu ni mwendo wa maji na mafuta, hakuna maombi. Alikuwa mwana maombi mzuri, anaomba, amesimama na Mungu, lakini njaa yake ya muda mfupi ilimfanya akauza nafsi, akaua roho ya maombi, akaua macho ya kiroho, akaua hatima ya watoto, akaleta mapooza, akaingiza mauti ndani yake. Kwa kilichotokea baada ya miezi 6 mbele, unakuwa huwezi kuomba tena, unakuwa ni mtu ambaye yakiisha mafuta ndani, yakiisha maji ndani, ni lazima utoe pesa ukajaze. Sikiliza, Yesu anatoa bure. Sasa swali la msingi ni moja. Je, haya maji yaliyotoka mengi kama mto yalikuwa ni maji peke yake? Kwa sababu palipo na maji mengi kuna viumbe hai. Kuna mtu ananielewa vizuri? Palipo na maji mengi kuna nyoka, kuna vyura, kuna samaki, kuna viboko, kuna mamba, kuna wavuvi. Hao wote wanadili na maji. Je, huyu joka alitoa maji peke yake? Leo mimi sitaki maswali na kufundisha, na kupa swali na kupa na jibu, tukimaliza tunafunga tunarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Je, huyu joka alitoa tu maji peke yake? Twende Ufunuo sura 16. Ufunuo sura 16 mstari wa 13 na wa 14. Anasema hivi: nikaona roho tatu chafu zifananazo na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Aha.
Siku nyoka alipotema maji alitema na roho tatu zinazofanana na nini? Kumbe kuna watu tuko pamoja hapa. Anasema nikaona roho tatu chafu zifananazo na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Siku aliyotema maji alitema na roho tatu chafu zinazofanana nini? Na chura. Na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Sikiliza, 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 sikiliza. Taratibu. Tuko darasani. Kuna watu wangapi wametajwa? Wasikilize hapa. Alafu naomba mkariri ile wa mwisho, kwa sababu huko ndo tunakotoa hivi vitu. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda. Twende. Anasema hivi, nikaona roho tatu chafu zifananazo na vyura, zinazofanana na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Nabii wa Huwezi kukuta kanisa la kweli tunakuuzia vifaa vya kiroho. Shtuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunacho kifaa kimoja tu kinaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hana msaidizi, alizaliwa peke yake mwanaume, alikufa peke yake, alifufuka peke yake, akasema yote yamekwisha. Haleluya. Hata nisikilize kwa makini hapa. Mstari wa 14 ndio pazuri sana. Anasema hizo ndizo roho za mashetani, kumbe sio vyura. Nisikilize. Hatuna maji ndani leo. Ubarikiwe jumla. Simuona hii chupa? Si ndio? Ndani si kuna maji? Haya maji. Si ndio? Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana? Biblia inasema hivi, na zile roho tatu ni mashetani. Kwa hiyo ukishakunywa haya maji ambayo nakuuzia mimi mtumishi, si ndio? Hawezi kuona kuna vyura humu. Hakuna chura humu. Hata nikiamwaga hivi yatatiririka maji. Hakuna chura humu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hamna ukimwi humu. Hamna kansa humu. Hamna presha humu. Hamna homa ya ini humu. Haya ni maji tena ya upako, si ndio tunavyoita? Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuyanywa haya maji, zile roho tatu zinazofanana na chura zinaingia ndani yako, zinaanza kusubiri ulikuwa unataka nini? Mpaka umekuja kununua haya maji, kuna kitu unataka wewe. Kwa zile roho zinaingia ndani pap. Cha kwanza zikiingia ndani zinavaa mwili, inakuwa chura ile ambayo imeelezewa hapa. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuyanywa haya maji, ukienda kulala usiku ukibana na haja, ukienda kujisaidia, anadondoka nyoka. Shika mama maji yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa ile sayansi ya kipepo ndani ya kanisa? Sasa hivi kumekuwa na shuhuda nyingi. Baada ya kunywa maji nilijisaidia nyoka. Baada ya kunywa maji niliona nyoka nyumbani kwangu. Baada ya kunywa haya maji paka alifia mlangoni. Baada ya kunywa haya maji niliona mbwa akadondoka mlangoni. Baada ya kunywa haya maji mume wangu alinikimbiaga amerudi. Sikiliza nikwambie wewe, wale vyura wako ndani, wale vyura wanasachi, una shida gani? Una shida gani? Una shida nini? Anavutwa, anarejea hapa nyumbani. Anayerudi ni chura aliyevaa sura ya mmeo. Hamna mtu aliyonielewa hapo. Ungenielewa ungeshangilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anarudi mume. Ni kweli atakupigia simu. Ni kweli atakutafuta. Mke wangu nisamehe. Ni kweli nilikukosea. Ninarejea nyumbani. Ni kweli anarudi nyumbani. Ukimtazama ni yeye, lakini katika roho huyo ni chura aliyovaa mwili.
Haleluya.
Anasema hivi, hizo ndizo roho za mashetani zinazofanya ishara zitokanazo na kuwaendea, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Wafalme wanaoelezewa hapa ni mimi na wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nakwambie, hata mimi nishakuingia kwenye mfumo. Usione aibu. Sawa? Sio nilinunua. Mimi nilikuwa na watumishi tunauza. Kuna mtu ananielewa?
Watu wangu wanapotea kwa kukosa nini?
Maarifa.
Na kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe. Kuanzia leo sisi tunamtaka maarifa. Tumeshajua mipango yao. Ni vitu rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kwenye Biblia hakipo. Kuanzia leo badilisha mtazamo wako. Biblia inasema palipo na mzoga ndipo alipo tai. Usione sehemu watu wamejazana wanamwabudu Mungu, huyo ni Mungu wao, wanakutafuta wewe uingizwe kwenye mfumo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo shuhuda zimekuwa nyingi sana, nyingi sana. Unawaangalia watu unaonea huruma kwa sababu hawana manini? Maarifa. Maarifa amekufa kwenye vichwa. Yesu leo, Yesu akae kwenye maji. Yesu, wewe unamjua Yesu wewe? Hivyo Yesu unamjua, unampapasa wewe? Hivyo unamjua Yesu vizuri rafiki yangu, dada yangu, unamjua Yesu wewe? Huyu Yesu alienda ndani ya moyo wa nchi, akatoka katika moyo wa nchi, na sio tu alitoka, alimkamata yule ibilisi akamfungia, akasema yote yamekwisha. Mwanaume akatoka kule chini akapanda hadi juu. Unamjua Yesu wewe? Sikiliza, huyu ibilisi kama yeye ana nguvu, avunje lile gereza aje. Si Mungu wa dunia hii, si ndio? Na yeye ana mamlaka zake kwenye hii dunia. Kazi yake kutupiga piga upofu, tunywe tunywe ile mimaji, hatunywi tena.
Amen. Nagoma.
Haleluya!
Goma tu.
Nasema mchukue Yesu kama alivyo, akae ndani yako, aishi ndani yako, avunjie ndani yako, utayaona matendo ya ajabu, utaiona ishara na miujiza. Nasema wewe mchukue Yesu bado, mchukue Yesu kama alivyo, kwa njia ya Roho Mtakatifu akae ndani yako, uone mabadiliko.
Amen.
Shida unaruhusu wewe mwenyewe kutukanwa. Unaomba wewe, ukirudi nyumbani unalala njaa. Alafu jirani yako akimwaga mafuta hivi, kesho pilau nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaamka na saa 8 unaomba. Mwenzio akiamka na mafuta yake kwenye pochi ofisini akimwaga watu vuvu. Wewe una kiframe chako, una kagenge kako, nyanya mpaka inaoza na umeshusha bei, hainunuliki ng'o. Baadaye wewe mwenyewe sasa hivi mwenzangu, haya ya nani? Ya Mwakitalema au ya nani? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini? Jambo la kujiuliza. Kwa nini Mkristo, mbona naomba nafanya kila kitu hakitokei? Sikiliza, hii dunia Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Waliokuzunguka kwa muda huo na nguvu kuliko wewe. Na ndio maana maombi yako yanakula nguzo, yanashuka chini, yanagonga ukuta, yanashuka chini. Kila ukiomba hayaendi, na kwa kadiri unavyoomba na unaumwa. Hiyo ilikuwa jana, leo tutakuwa wazima kwa jina la Yesu. Tusonge mbele. Kuna kitu unapata pata, si ndio? Napenda sana haya. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Haya, hii ni kampeni. Ukisikia injili iliyogoshiwa ndio hii. Usijichanganye hata kwa bahati mbaya. Sikiliza, sio kwamba mimi nakataa kuwa Mungu hawezi kutenda muujiza. Mungu anaweza akatenda. Hata mimi anaweza akanitumia. Nikaja kwako nikamwambia, dada, sikiliza, ili mguu wako upone wewe unaouma, chukua mguu nenda kauingize kwenye ndoo ya maji, ndani nusu saa tu. Lakini ukija kuniambia unauma tena, nikikwambia katia kwenye ndoo usiutie. Sio mimi, yule chura anashalivamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeiona sayansi ya kiroho. Unakunywa maji yakiwa pure, ila akiingia ndani anazalisha kiumbe ndani. Alafu kile kiumbe kinatoka nje. Nishakuona mtumishi mmoja alimwombea mtu, yule mtu akajisaidia nyoka, nyoka akawa anatembea, Wakachukua fimbo wakamua nyoka. Hivi unanielewa ninachoongea? Nafikiri hujanielewa. Kuna mtumishi mmoja alimwombea mtu. Yule mtu alipoombewa akajisaidia nyoka, na yule nyoka akawa hai anakimbia. Wakachukua fimbo wakamua tena yule. Kichwani kwako kuna vitu vinaingia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani kapiga maombi ndani, kachomoka na mwili wake tena akiwa hai, anaanza kuchomoka tena, tunachukua na fimbo, sio maombi tena. Chukua fimbo tena, piga nyoka kichwani mpaka tunamuua tena. Alafu tunamchukua tunatoa ushuhuda. Alitoka nyoka. Wewe shtuka.
Mapema.
Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hakuna maigizo.
Amen.
Hebu tumuone Yesu anasema nini kuhusu maji. Inawezekana kama unasema sasa mtumishi anaongea, je, Yesu anasema nini kuhusu maji? Nimekwambia leo nakupa swali, nakupa jibu. Tukimaliza tunafunika Biblia, mapambio mengi nyumbani. Kitabu cha Yohana. Yohana. Nafikiri tungeanza na Mathayo. Sorry, andika tu hiyo Yohana afu tutaandika Mathayo chini yake. Kitabu cha Mathayo 24. Samahani kwa hilo, najua natumia wino. Mathayo 24 mstari wa 23 hadi wa 25. Mathayo sura ya 24. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 24, 23, 25. Biblia yangu inasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Sikiliza hapa, ndio nataka sasa unisikilize. Watu wengi tumekariri kuna manabii wa uongo, sio?
Amen.
Yaani Mkristo yote ukimgusa anamjua nabii wa uongo. Sawa sawa. Lakini kumbe hadi Wakristo wa uongo tupo. Haujanielewa. Sio mimi, Mathayo anasema hivi, kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Makristo washirika, watu wa kanisa, praise and worship team, timu ya wana maombi, wachungaji, uinjilisti, mitume, manabii, watatokea Makristo wa uongo. Sasa hapa ndo nataka utulie ili unielewe kwa mapana. Shetani akitaka kuliangusha kanisa anafanya fanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Leo tunamfunua funua. Cha kwanza, kanisa lililosimama na Mungu. Nisikilize, kanisa ambalo ndani yake uko moyo wa Kristo Yesu aliye hai. Kama ambavyo humu ndani uko Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Shetani huwa anatafuta mpenyo. Mimi kwenye mahubiri yangu nitakwambia tu, katika kila kanisa la kweli wako watoto wa Ibilisi ndani. Unataka hutaki, ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kanisa kama ile ambalo mnaamua kuweka makeup pembeni, mnaamua kula vilemba, hamtaki kusuka, mnaitaka mbingu. Wako na wengine humu humu hawavai na wenyewe, hawasuki manywele, hawavai hereni, na mwenyewe yuko kama wewe, ila sio wewe, sio. Yaani ukimtazama yuko mpendwa, kaokoka kuliko Yesu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaweza akawa kwanza kutoka ibadani, wa mwisho kutoka ibadani. Anaomba hujai kuona. Anaimba leo leo mbingu zinashuka. Mtoa sadaka mkubwa kuliko unavyofikiria, lakini ndani analia. Samahani, najua mmezoea kufundishwa na mchungaji. Wachungaji wana tabia kubembeleza. Mwanangu, acha dhambi mbaya. Mimi sikubembelezi kwa sababu sio mchungaji.
Sema tupone. Sema tupone. Nataka kupona baba.
Bwana Yesu asifiwe. Makristo wao wakiingia kanisani, cha kwanza wao wanapiga mchungaji. Hujanielewa bado? Makristo waongo wakivamia kwenye kambi, cha kwanza mchungaji. Kwa nini? Biblia inasema hivi, akipiga mchungaji kondoo anasambaratika.
Amen.
Hujanielewa bado?
Mtu wa kwanza kuwindwa ni kiongozi wa maombi. Mtu wa kwanza kuwindwa ni kiongozi wa praise and worship team. Mtu wa kwanza kuwindwa ni katibu wa kanisa. Mtu wa kwanza kuwindwa ni mchungaji wa kanisa. Maana hiyo ndio nguzo ya kanisa. Wakiwakamata hao, wanawaingiza kwenye mifumo yao. Mliobaki mmeumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mchungaji nikitekwa na hao viumbe, ukinipigia simu sikuombei no. Hujajua wewe. Nasema hivi, uzuri wa mimi huwa naistadi Biblia ndo nakuletea nilichopika. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ikikamatwa, vitu kadhaa vinakufa. Mtumishi anaishiwa nguvu. Inapaswa kuwa na watu wenye macho kwenye madhabahu zote. Kuwa kuna timu imara ya maombi. Kuwa kuna watu ambao wako tayari hata kufa kwa ajili ya mchungaji. Wabebe moyo wa ibada. Petro alimwambia Yesu, niko tayari hata kufa, lakini sio kuwa wewe. Hawa ndio wanaubeba moyo mzima wa kanisa. Kuna mtu ananielewa humu ndani? Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakitulia katika wingu lao, wakiatamia kanisa, shetani hataingia kwa staili gani, lazima ainuke kwa jina la Yesu. Lakini hii nguvu ikishapigwa, amepotea. Sikiliza, muda wangu mdogo niliingia kanisa moja katika kufundisha kwangu. Mimi naingia makanisa mengi, ila sio yale ya vitu vyetu ya nisingia. Niliingia lile kanisa nikakuta mchungaji haongei na waimba kwaya wote. Unanielewa? Wanakwaya kila mmoja anamwambia mwenzie mzinzi. Kuna mtu ananielewa ndani? Kwa hiyo wenyewe wanakwaya wanaimba hawapendani. Kuna washirika wa kwenye lile kanisa walikuwa hawajawahi kuongea na wazazi wao. Si kuna mtu ananielewa anachokiongea ndani? Nilifika Mungu akanipa ufunuo. Nikasema unaweza kukuta katika hili kanisa mwalimu wa kwaya haongei na mchungaji. Kanisa zima wakaanza kulia. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Walianza kulia. Niliongoza sana toba kanisa zima. Yaani kuanzia muumini mzee mpaka mchungaji aliomba toba. Mimi nikaanza kulia, hadi sielewi nini kinaendelea hapa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani nikajikuta ile huzuni ya roho imenikamata mpaka nalia. Yaani Mungu, kumbe umenileta ninafanya kazi kubwa hivi. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilipatana, likawa lina nia moja, likasimama kwenye maombi. Hivi ninavyokuambia ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Makristo wa uongo ni hatari sana ndani ya kanisa. Ni heri kukutana na ibilisi mwenyewe. Unajua niliwahi kuahidi nitakuja kuwapa semina moja ndani, si ndio? Naikumbushia tena hiyo semina. Nataka nije nikufunulie dunia ilivyo. Hii dunia unaishi unaiona njema, sio njema hata kidogo. Twende kwa Yohana, nisikutie simanzi hapa. Twende kwa Yohana 4. Tuone Yesu anasemaje. Yohana 4 mstari wa 6 hadi wa 14. Yesu anasema nini kuhusu maji? Yesu anaongea nini kuhusu maji? Yohana 4 mstari wa 6 hadi wa 14. Yohana 4 mstari wa 6 hadi wa 14. Biblia inasema hivi. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa sita. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Naomba uifuatilie vizuri hii story, tamu sana. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe? No. Kwa maana akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake walikwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, Nami ni mwanamke Msamaria, maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Sikiliza, hapa tupo kwenye location. Hapa kuna kisima cha maji, kuna mtu anataka maji na kuna mtu ana maji lakini hayaonekani. Yesu anaye maji. Huyu bibi kaja anataka maji, lakini maji ya Yesu sio maji ya kisima hichi. Yesu anamwambia mwanamke, maji ya kisima haya mkiani hayakati kiu. Maji ya upako hayakataki kiu. Wewe huwa unataka au hutaki, ndio hivyo. Nasema hivi, maji ya upako hayakati kiu.
Amen.
Leo utaenda utataka mapacha, utapewa maji, utapiga, utapata mapacha. Ukitaka gari nenda, utajaza kibuyu, utachukua gari. Ukishapata gari utataka nyumba, nenda. Yaani haupewi mpaka utoe. Hujanielewa? Hujanielewa? Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angekupa yaliyo hai. Maji gani Yesu anayeongelea? Tusogee mbele. Mstari wa 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea, kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Nampenda huyu dada huko huko aliko, nampenda sana. Mstari wa 12. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe na pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Nimekwambia maji haya unayouziwa hayatokukata kiu hata siku. Hata kama wako hapa nitie waweke hapa tuwaulize, hawana muujiza wa kudumu. Miujiza yote ni kidogo. Tukupe muujiza wa kudumu usije, tutakula wapi? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu? Mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Mstari wa 14, lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu tena, hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Ukipiga glasi moja ya Yesu ni forever.
Amen. Sawa.
Oh, hujaelewa wewe.
Amen.
Hujajua bado. Glasi moja ya mbinguni, maisha yako yote.
Sawa.
Unapewa lita 1.5 na haikusaidii chochote. Na unanunua kwa hela nyingi. Hebu tuleteni hizo hela madhabahuni huko. Lakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya. Wakristo tunatakiwa tuwe tuna kiu ya Roho Mtakatifu. Sisi maji yetu ni Roho Mtakatifu. Huyu mwanamke alikuwa na madhambi dhambi yake, anaenda anadibua maji ya upako, anatumia, akirudi anadibua mafuta, anarudi, akitoka anadibua udongo, anarudi, akitoka anadibua, hamna kilichomkata kiu ng'o. Ila alipokutana na mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo, tena yuko kisimani na ana kiu ya maji, hajachota hayo maji, alafu anamwambia yule mwanamke, nipe hayo maji ninywe. Hivyo wewe uogope? Yaani huyu mtu yuko kisimani, yeye ana nguvu kuliko wewe mwanamke. Anaweza tu kunyoosha mkono au akayaita, wewe maji huko chini, njoo nataka nikunywe, yanakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Leo tupo kwenye darasa. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda. Hapa tunaruka. Mwisho ilikuwa 15. Turuke mpaka 20. Hii sogeni 20. Kuna kitu kizuri hapa 20. Haya majadiliano yaliendelea. Kuanzia 19 hadi 26. Andika tu 20. 19 hadi 26. Anasema hivi. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Huyu dada ameanza kuelewa. Kule tuliona wale manabii wa mchongo kule, sio?
Kule mwanzo tuliona wale manabii ambao wanachukua mafuta kwa joka, yanapanda kwa mfumo hapa kwa mnyama, yanakuja kwao. Huyu mwanamke anatutambulisha nabii wa kweli. Anasema hivi, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa wewe nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahala patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Sikiliza mama, nikwambie, saa inakuja ambayo hautamwabudu Yesu katika vitu. Yesu utamwabudu katika roho. Na saa ndo hii. Anasema nani? Yesu akamwambia, mama, usadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua. Wala wanaabudu maji na mafuta, wanaabudu wasichokijua. Sio mimi, Yesu anasema wanaabudu wasicho. Kama humo naona unaabudu usichokijua, kama ukijua. Kana kuna Wakristo wengine, sikia, Yesu alikuwa na wanafunzi wa siri, si ndio? Yule jamaa aliyemshusha Yesu msalabani alikuwa mwanafunzi wa siri. Msije kama kuna mawakala wa siri huko. Na wewe unapotea. Sio mimi, maandiko. Lakini saa inakuja, anasema Mungu anasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo ninyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Yahudi. Wokovu unatoka kwa Yesu aliye hai. Na tena wokovu wa kweli unatoka kwa Yesu. Uponyaji wa kweli, Yesu akikuponya, anakuponya jumla jumla. Hujanielewa? Yuko mwanafunzi mtu mmoja aliumwa miaka 38 akiwa ameparalyze, amelala hawezi kuamka. Miaka 38. Kuna mtu ananielewa huko ndani? Alikuwa hawezi kuamka. Yesu alipofika alimwambia, sikiliza, jitwike godoro lako na uende. Kumbuka yule mtu alikuwa na zaidi ya miaka 30, miguu haina nguvu, mwili hauna balance, lakini kwa sababu Yesu kasema jitwike godoro lako na uende, aliposimama mwili wake ukawa timamu. Hakuanza kusema misuli imebana, ganzi imenishika na miaka 30 imelala. Yesu akisema amka, nenda, nenda. Wewe unaponywa afu unarudia. Yaani unaponywa afu unarudia tena. Yesu aponyaji hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, sio katika vifaa vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hili somo limekuwa likinisumbua muda mrefu sana. Wakristo tumebaki kwenye hatuelewi ni huku au ni huku. Alafu nilikasirika sana. Kuna mtumishi mmoja akasema kama mimi natoa hivi vifaa na ni fake, sio vya Mungu, basi wenye Mungu afanye muujiza wao. Yaani imefika hatua Mafilisti anatukana Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mstari wa 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Haya maneno sio yangu, ni ya Yesu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu anakufunulia hizi, sio mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke aliuliza maswali mpaka akakutana na jibu kwamba huyu ndiye. Kuwa mdadisi katika roho. Tumeelewana watu wa Mungu? Usihukumu bila kujua. Hukumu ukiwa unajua. Yaani ukiwakuta ukiwa unaambia hayo mafuta hayafai, una na maandiko. Lakini tukisema hayafai na hatuna ushahidi, na sisi ni mashahidi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile miujiza inayotokea ni kwa sababu ndani ya yale maji ziko roho ambazo zile roho zinaangalia tamaa yako ni nini. Na watu wengi wanakamatwa na tamaa ya dunia.
Wanataka majumba, wanataka magari. Fahari ya hii dunia. Na shetani ndiye anayemiliki fahari ya hii dunia. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ukisema kuna mtu anasema, baba, nataka mapacha wanne. Pu, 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 mahewa unapulizia matatu, mahewa matatu pu tumboni. Unaenda kuchukua mapacha wangapi? Machura mangapi? Ukileta hapa duniani hayo machura. Hey. Wakristo kazi tunayo. Bwana Yesu asifiwe. Mengine anakuwa manabii ya uongo, mengine anakuwa Makristo ya uongo, mengine anachafua tu kanisa. Kuna mtu linakuja kanisani, lingine linazini tu na kila msichana humu ndani. Mission yake ni moja, ni kuzini na kila mwanamke aliyemtamani. Likishaondoka kanisa lote, mabinti wote wamepoa kiroho, yaani wamekufa afu wako hai. Hata kusema haleluya, hata amen hamna tena, yaani kapoa yuko hivi. Kakijana kalikuwa kanakuja kuja vizuri, kamechangamka, kamekutana na hiyo kubwa kuliko moyo. Kamekuja kale kachura kamoja tu. Kijana kila akiomba, akifungua macho anamwona yule binti. Hata kama amekaa mwishoni, hata akihubiri anachungulia. Yaani moyo wake unaridhika akikaona kale kachura kule hivi. Tunaelewana watu wa Mungu? Kumbe leo imetumwa special. Inakuvuta katika roho, inakujaza katika roho. Kila ukitaka kutoka inakuvuta, kila ukitaka inakuvuta. Badala ya kuingia kwenye uzinzi, ukianguka kwenye uzinzi shughuli yako imeisha. Na kanisani hawakaoni tena. Kaenda kanisa lingine. Si kachura, kanatafuta yalipo maji. Chura yoyote aliyoko humu ndani kuanzia leo ajue kabisa humu sio sehemu yake. Kwa sababu mimi huwa siogopagi. Yaani siogopagi. Kwa hiyo wewe chura, wewe njoo tu nitafute, utakutana na mimi katika roho. Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura 21. Vitu vingine shetani anavyomiliki ni nini? Mungu wangu mnisamehe, si muda wenu unaisha, mnisamehe kidogo. Kuna baadhi ya vitu vingine shetani anavimiliki. Hapo tulikuwa kanisani, si ndio? Nilikuwa najaribu kukuchambulia kanisa la Mungu na kanisa la kuzimu. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa shetani hajaishia hapo, mpendwa. Shetani kaja mpaka kwenye uchumi. Tunaelewana? Shetani kaingia mpaka kwenye uchumi. Tukasoma. Some kitabu cha, au nisome kitabu cha Ufunuo sura ya 21, Ufunuo 21 mstari wa 5 na wa 7. Ufunuo 21 5 7. Asema, na yeye akatie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika haya ya kwamba maneno haya ni amini na ni kweli. Yesu anazidi kupigilia msumari. Anasema, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yesu anazidi kusisitiza vitu anavyotoa bure. Yeye ashindaye atarithi haya, naye atakuwa Mungu, naye atakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Tarudia mstari wa 6 na 7. Anasema, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Yesu maji anatoa wapi jamani? Bure. Yesu hauzi vitu. Tunaelewana watu wa Mungu? Yesu hana anachokuuzia wewe kwa sababu huna gharama ya kununua. Tunaelewana? Hakuna kitu Yesu atauza wewe kanunua. Kwa hiyo Yesu anatoa bure kwa sababu anatupenda. Sawa sawa. Ila ibilisi lazima ununue. Mbona hiyo tofauti eh? Kwa shetani lazima utoe pesa kwa ajili ya yule mtumishi. Ile mauti ni kwa ajili yako wewe. Kwa unanunua mauti yako kwa pesa yako mwenyewe, unaenda naye nyumbani. Yesu anakupa uzima tena bure. Unaona tofauti ilipo eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anakupa uzima bure. Nenda. Kwa kadiri ya kiu yako. Shetani anakupa kwa kadiri ya kiu yako ila anakuua. Tusogee kwenye uchumi. Naingia kwenye uchumi. Muda umeenda. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ufunuo sura 18 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema hivi, Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kumbe kuna ndege wachafu. Anaweza akaja ndege akajenga kitundu kwenye nyumba yako, chiri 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 chiri. Unajua hawa ni ndege. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni mtego. Unaweza masungusungu areki na kumbe ni mtego. Ishi kwa akili. Mstari wa 3 sasa. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini nao, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa kiburi cha nguvu zake. Hizo mali walizopata ni mali gani? Huyo anaelezewa hapa Yezebeli. Nitakuja kukufunulia vizuri nitakapokuja kufanya semina kuhusu dada huyu mrembo Yezebeli. Mstari wa 11 anasema nao wafanyabiashara, andika mstari wa 11, unaruka hapo unaenda mstari wa 21 hadi mstari wa 11 hadi wa 19, mstari wa 11 hadi 19. Unaweka mabano tu hapo. Anasema hivi, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Hakuna hapa ndani mtu ataenda kununua maji yao tena. Hakuna mtu ndani atanunua mafuta yao tena. Tumeshawajua. Kuzimu imeanza kudoda. Bwana Yesu asifiwe. Hata nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Bidhaa hizo bidhaa sasa tunaanza. Anasema bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari. Hapa amejaribu kuelezea vitu vyenye thamani kubwa duniani. Sikiliza, hakuna mchimba madini asiyetoa kafara. Shetani hakupi bure. Kila tajiri unayemwona ana la kwake huko nyuma. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anashuka hadi shambani. Twende shambani. Mstari wa 12, mstari wa 13 anasema na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu. Marihamu ni mafuta fulani mazuri, ndoto ya kila msichana. Kuna mtu ananielewa huko? Biblia inasema Mariamu akanunua marihamu safi nzuri ya nado. Alinunua lotion moja nzuri sana. Hii marihamu ni lotion ya ndoto ya kila msichana mzuri mjini. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mdada ukiona anateleza ngozi yake inameremeta, mafuta aliyopaka yapungue 50,000, 40, 30, imeshika sana 20. Tunaelewana eh? Ndoto ya kila mwanamke mzuri mjini. Marihamu na ubani na mvinyo pombe na mafuta mzaituni na unga mzuri, hadi unga shetani anamiliki, na ngano, oho, maandazi, na ng'ombe wale wa mchongo, na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Kuna mtu kaelewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi kila mtu nataka niwe na gari. Ajali zimekuwa, hakuna kinachotoka bure. Ukitembea kwenye vituo vya polisi utakuta vyombo vya moto namna vimejaa, na wenye vile vyombo hawapo duniani. Hujanielewa bado? Ni kweli tunaletewa magari sasa hivi ni ya mkopo yapo, lakini ndio yanaua kila baada ya sekunde watu wanaondoka. Kwa hiyo ukinunua gari omba. Sijasema usinunue gari. Wewe sio Yesu, huwezi kutembea hadi Iringa, hapa hadi Iringa kwa mguu. Yesu alikuwa anaweza, wewe huwezi. Tunaelewana watu wa Mungu? Lakini make sure wewe ni mtu wa prayer. Wewe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mdalasini na iliki na uvumba na mariamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzaituni, mafuta ya upako. Tumegusa na mafuta ya sikiliza. Yesu Mungu mara kwanza hivi vitu alikuwa anavitumia ilikuwa halali. Yesu alitumia mafuta ya mzaituni kuwapaka wafalme, hata Daudi alipakwa. Tunaelewa?
Alikuwa na shetani kauchukua huu mfumo, Yesu akachukua vitu vyake vyote akavihamishia rohoni. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Akaacha hapa duniani vile vya shetani. Kwa ili upate mafuta ya kweli ya Yesu ni lazima uwe na Roho Mtakatifu akupake mafuta. Sio unaenda kununua mafuta unapakwa au unayanywa. Yesu alitoa vitu vyake katika hali ya kawaida hii inayoonekana, akapitia roho. Kwa hiyo ili uvipate vitu vya Mungu ni lazima uwe connected na Roho. Ukishaungamanishwa na Roho, Roho anamimina mafuta, anaachilia maarifa, anaachilia ufahamu, anaachilia nguvu, anaachilia ushindi. Utaweza kumiliki, utaweza kutawala, utapata majumba, kila kitu utapata. Anasema na ngano, na ngano, na ng'ombe. Sasa hapa kwenye unga nini kinatokea? Hapa sikuchanganye, nisikilize. Naona umeanza maswali. Sasa ule unga nyumbani nikamwaga, hamna kumwaga. Iko hivi. Wote hapa tunanunua unga dukani, si wachache tumelima hapa. Kwenye vile vimifuko wanavyouzia unga ziko chapa nyingi sana. Si ndio? Zile ni chapa za kishetani. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ile mifuko ina maagano na ile ndio inayovuta biashara. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ukishanunua, usipokuwa mtu wa maombi, utakapoula ule unga unageuka kama wale vyura. Kuna mtu ananielewa? Sema huu sasa hauwezi kuwa chura, ila huu kinachofanya nini kinatokea? Wala kupunguza nguvu ya maombi kidogo kidogo, kwa kadiri unavyotumia unga, kwa kadiri unavyotumia hizo losheni nzuri, kwa kadiri unavyotumia mafuta upako, wanakunyonya nguvu ya rohoni kidogo kidogo. Itafika hatua ulikuwa unaomba ndani ya masaa 3 kwa siku, utaanza kuomba mawili, utaomba moja, utaomba nusu saa, baadaye tuamke tutane kesho. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unanyonywa kidogo, hautaona madhara. Hakuna madhara ya moja kwa moja, ila yako madhara ya rohoni ambaye anakuja ananyemelea. Haya hayaji kama wale vyura. Wale ukinywa leo kesho majibu. Tunaelewa? Lakini hivi kwenye vifaa sasa ndio inakuja kidogo, baadaye jamani, mwenzenu huku tayari. Vipi? Mguu au mguu ndo safari inaamka. Kwa nini? Ulianza kula sumu zao kidogo kidogo. Hata vitu ukienda sokoni kununua, mpendwa, muombe Roho Bwana akuongoze sokoni. Kuna meza zingine ni za mashetani kabisa. Kuna vifaa vingine unanunua nyanya ni ya kishetani kabisa. Ukasome kitabu cha Mhubiri sura ya 12 utakutana na jibu hapa. Biblia inasema na pilipili hoho ilipopasuka. Anaongelea moyo, si ndio? Lakini kumbe adui anaweza akachukua pilipili hoho akaipandikizia roho mbaya, ukaila pilipili hoho ukala mauti. Kuna mtu anaelewa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hata pilipili hoho itakapopasuka, mwili utakaporudia udongo. Kwa unaweza kaenda sokoni ukanunua karoti, kumbe unanunua magonjwa. Kuna watu wanaenda kwa waganga, wanaroga biashara. Kwa hiyo pepo la mvuto wa biashara ndio linaongoza ile biashara. Kwa hiyo pepo halikupi bure. Ukishanunua ile bidhaa inakuwa imechafuliwa. Utakapoila inakunajisi. Sogea mbele. Hapa chini nasema na miili na roho za wanadamu. Biashara ya viungo vya wanadamu iko kwenye Biblia. Kwenye nchi yetu kila baada ya miaka 4 kuelekea mwaka wa 5 utasikia albino wanakosa raha. Si ndio? Mwaka jana watu wamekatakata albino. Hata kujificha, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kila baada ya miaka 4 tukikaribia uchaguzi, vita ya watoto wanapotea, vita ya albino wanakatwa, watu wanauawa, yaani kunakuwa kuna mauti ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna biashara ya viungo vya wanadamu. Marekani ilipita sheria, mwanamke anaruhusiwa kuwa mwanaume, mwanaume anaruhusiwa kubadilisha jinsia kama mwanamke. Zile jinsia wanazitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa wapi zile jinsia? Wanazihifadhi, zinakuwa hai mpaka unapandikiziwa, inakaa vizuri, inastawi, inafanya kazi. Kuna biashara ya viungo vya wanadamu. Hiyo Mchawi anaweza akakuibia pingili mbili za mgongo na ukiwa hai unatembea. Kuna mtu ananielewa huko ndani? Unaweza kawa unatembea ni mzima, lakini unasumbuliwa na mgongo kila siku. Kuna watu wameiba pingili mbili za mgongo, liko soko wanauza spiritual. Kuna mtu mguu unauma, watu wanachomoa mfupa katika mguu, wanaenda kuuza na ukiwa hai wanakuwekea hata juu, wanakuwekea hata fimbo, hata chuma, kila ukikanyaga mguu ni kama unachoma, ni kama kuna moto kwenye mguu. Watu wameiba mfupa katika roho. Sasa mtumishi wa mambo anatoa, kamtafute Ezekieli 37. Wana wa Israeli waliibiwa mifupa yote. Yaani mimi sinaelezea mguu tu mmoja baba. Wana wa Israeli, yaani kuna mtu alitoka na shingo, kuna mtu alitoka na fuvu, kuna mtu alitoka na kiganja cha mkono, kuna mtu alitoka na hili, kuna mtu alitoka na mbavu. Sisi ukisoma Ezekieli 37 inaelezea Ezekieli alichukua katika roho akaingia kwenye bonde nalo limejaa mifupa. Kuna mtu ananielewa? Wale ni watu lakini wameibiwa ibiwa, kachomola chomola vitu vyote. Na iko hai. Wala shetani ni mchezo mchezo. Ukiambiwa piga piga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaibiwa macho ya kiroho, ulikuwa ukizama kwenye maombi unaona. Lakini sasa hivi kila ukiomba nyui. Wameiba macho ya kiroho. Wanaiba maono, wanaiba akili, kila kitu unaibiwa, kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kina soko. Ukiachana na nyama wanayokula, lakini viungo vyako vyote ni dili. Uje kulala ukaamka umenyolewa nywele. Kama sio wewe, yuko mtu aliye kunyolewa nywele na unamjua. Ziko biashara spiritual zinatisha ukizitazama hivi. Shetani ni kiumbe cha ajabu. Unapaswa kusimama kwenye zamu yako na kuomba sana. Bila maombi, bila Roho Mtakatifu, bila kujikana, bila kumtafuta Yesu, hakuna utakachofanya kwenye dunia. Nakwambia niko madhabahuni hapa. Haleluya. Tusimame, tamani tukaombe, muda umeenda. Somo refu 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 lina vitu vingi. Lakini karejeshe. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini tukaombe ujazo mpya wa Roho Mtakatifu. Roho aanze kufanya kazi tena kwako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo.
Ee Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo.
Ninakushukuru kwa Jumatano hii.
Ninakushukuru
Ninakuja mbele zako.
kuja mbele zako.
Kila kiungo changu kilichoibiwa na nguvu za giza, leo ninakirejesha.
Kila kiungo changu kilichoibiwa nguvu za giza, nakirejesha.
Leo ninakirejesha katika jina la Yesu.
Nakirejesha Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Inawezekana nilitumiwa chura kwa umbo la kibinadamu, akawa rafiki yangu, nikampa siri zangu, akaiba maisha yangu.
Inawezekana tumiwa chura umbo la kibinadamu, akawa rafiki yangu, kwa siri zangu, akaiba maisha yangu.
Siku ya leo huyo chura na washirika wake leo ninampasua, leo ninampasua kwa jina la Yesu.
Siku ya leo nampasua,
Kama kuna maji ama kuna mafuta niliwahi kushiriki na yakaharibu maisha yangu, siku ya leo ninakausha hayo maji, ninakausha hayo mafuta kwa jina la Yesu.
kuna maji kuna mafuta maisha yangu, kausha hayo mafuta
Yangu kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu, mafuta ya Roho Mtakatifu yatiririke madhabahuni, yatiririke kwa mchungaji, yatiririke kwa wanamaombi, yatiririke kwa mashemasi, yatiririke kwa wazee wa kanisa, yatiririke kwa washirika, yatiririke kwa watoto, yakatiririke kazini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yatiririke ndani yangu kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yatiririke madhabahuni, yatiririke kwa mchungaji, yatiririke kwa wanadamu, yatiririke kwa mashemasi, yatiririke kwa wazee wa kanisa, yatiririke kwa washirika, yatiririke kwa watoto, yatiririke kazini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aina ya mifumo walioniwekea kwa miaka mingi, leo ninaivunja, leo ninaivunja, leo ninaivunja, leo ninaivunja.
Leo ninamkanyaga shetani, leo ninamvunja adui, leo ninasambaratisha, leo ninaharibu kila aina ya mifumo walioniwekea kwa miaka mingi. Leo ninaifuta, leo ninaifuta, leo ninaifuta, leo ninaifuta. Wewe ni shetani, wewe wakala, wewe jini, wewe pepo, wewe mzimu, wewe mshirika mwenzangu uliotumwa kuzimu, leo ninakusambaratisha, leo ninakusambaratisha, leo ninakusambaratisha.
Wewe shetani, wewe wakala, wewe jini, wewe pepo, wewe mzimu, wewe mshirika mwenzangu uliyetupwa, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya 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 Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia mifupa yangu, achia macho yangu, achia maombi, achia karama, achia hatima yangu, mwachie mume wangu, mwachie mke wangu, achia nyumba yetu, achia wana maombi, achia madhabahu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda kaombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, chochote kilichoibwa na ufalme wa giza, tunaamuru urejesho kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, leo Yesu ninakuja mbele zako, ninateketeza kila aina ya mamlaka, kila aina ya roho mbaya, kila aina ya roho mbaya, kila aina ya roho mbaya, kila aina ya roho mbaya zilizotumwa kwenye maisha yangu zikaharibu maisha yangu, leo ninarejesha kwa jina la Yesu.
Naamuru urejesho kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaamuru urejesho katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, tunaamuru urejesho, tunaamuru urejesho kwa damu ya Yesu Kristo, tunaamuru urejesho kwa damu ya Yesu Kristo, tunaamuru urejesho kwa damu ya Yesu Kristo, tunaamuru urejesho katika jina la Yesu, katika damu ya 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 Yesu, rejesha macho ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, fungua huyu kwa jina la Yesu Kristo, uhai na karama unarejeshwa kwa damu ya Yesu Kristo, unarejeshwa kwa damu ya Yesu Kristo, unadai urejesho, unadai urejesho, unadai urejesho, unadai urejesho katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Leo ninarejesha kwa jina la Yesu. Leo ninarejesha kwa jina la Yesu. Ninarejesha muda wa maombi, ninarejesha muda wa maombi, ninarejesha karama, ninarejesha vipawa, ninarejesha nguvu ya Mungu, ninarejesha uwepo, ninarejesha mamlaka. Ile nguvu ya Mungu iliyokuwa inatembea ndani yangu, siku hizi haipo tena. Leo ninairejesha, leo ninarejesha. Nilikuwa naona mara ya kwanza, sasa hivi macho yangu yamefichwa. Leo ninayarejesha, leo ninayarejesha macho yangu ya kiroho, leo ninayarejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ninarejesha mifupa yangu, ninarejesha macho yangu, ninarejesha yangu, leo ninarejesha, ninarejesha, ninarejesha kila alichokiiba, chochote alichokiiba, kila alichokiiba, kila alichokiiba, kila alichokiiba, leo ninakirejesha, leo ninakirejesha, leo ninakirejesha katika jina la Yesu. Chochote ambacho shetani uliteka kwenye maisha yangu, leo ninarejesha.
Asante Bwana kwa urejesho kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo, katika jina la Yesu, macho kiroho, uhai na karama, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Enyi maadui wa kuzimu, leo naachia, leo naachia, leo naachia, leo naachia. Unaachia macho yangu ya kiroho, unaachia muda wangu wa maombi, mnaniachia kundi la maombi, mnamwachia mchungaji, mnaachia watu wa leo natuachia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, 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 asante Mungu,
Asante Yesu Kristo, asante Yesu, asante Mungu aliye hai, asante Mungu aliye hai.